Kilio cha mwendazake aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri na pia nduguye mkubwa aliyeng'atuliwa mamlakani, naibu rais Rigathi Gachagua kutokea kwa kaburi lake ni kilio ambacho kwa sasa kimesikika. I say the cry of late governor of Nyeri County Nderitu Gachagua is a cry from the grave and it's a cry that has been heard. Mbona nasema hivi? Jioni ya leo story ambayo tunakujia nayo ni story ambayo inahusiana na mjane wake Nderitu Gachagua ambaye ni Margaret Karungaru Gachagua ambaye inaaminika aliweza kupokonywa mali yake na Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Now the widow to the late governor has written a letter to the Kenya Authority Recovery Agency where she has requested they help her kuweza kurecover three properties ambazo zilikuwa zake kupitia urithi kutoka kwa bwanake, lakini Rigathi Gachagua aliweza kufanya mambo yake na yale mali ambayo yalikuwa ameachiwa mjane yule yakasalia kuwa yake Rigathi Gachagua. The widow was supposed to inherit three properties. Queen's Gate Service Apartment and Spa. Hiyo ni moja. Mali nyingine ni Vipingo Beach. Kando na Vipingo Beach kuna hoteli nyingine ambayo pia alikuwa hamiliki huyu mwanamke kutokea kwa mmewe baada ya mmewe aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri kuweza kuiaga dunia. Allow us to diverge deep into this story so that uweze kuelewa. Kulingana na mila na itikadi zetu kama Afrika, wakati ambapo tuseme mjane, I mean, the eldest brother in a family dies, you who are left are supposed to take care of the widow. And when Nderitu Gachagua wrote his will, he left his young brother Rigathi Gachagua the mandate to subdivide the properties that he had left among his widows, maana alikuwa na wanawake wawili. Lakini kulingana na mwanamke huyu, what was meant to be theirs is what Rigathi Gachagua took. Are we together? And now she has written to KRA requesting them to help her recover these properties. Na KRA pia wameweza kuandika barua ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kule X pamoja na Facebook, na hii barua ni barua ya kuweza kuandikia kwa benki tofauti ambapo Rigathi Gachagua ana akaunti za benki, where they have requested that any bank account related to Rigathi Gachagua should be freezed until the case that he is facing is over. Niruhusu tuweze kuingia kwa stori yote nzima ndipo mwelewe haswa ni nini tutapata kuzungumzia. I call it the cry of Nderitu Gachagua's widow. Inakwenda hivi. To Director General, Kenya Asset Recovery Authority, KARA, PO Box, Nairobi, date 3rd February 2025. Hii barua ilitumwa tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2025. Now today is about 2 weeks. It's about 2 weeks. It's over 2 weeks since the letter was sent. Now the reference is, dear sir or madam, a reference, a request for the recovery of fraudulently acquired properties. Umesikia hilo jina? Recovery of fraudulently acquired properties. Ina maana mali ambazo alizichukua kwa njia ambayo si sahihi, kwa njia ambayo iendani sawia na sheria za Jamhuri ya Kenya. Now she says, I am Margaret Karungaru Nderitu, the widow of the late James Nderitu Gachagua, former governor of Nyeri County, write to request the Kenya Asset Recovery Agency intervention in recovering three properties. Ya kwanza inatambulikana kama Olive Gardens, ya pili ni Vipingo Beach Resort na ya tatu ni Queen's Gate Serviced Apartment and Spa, ambapo anasema which were unlawfully Ambazo ziliweza kuchukuliwa kinyume na sheria, acquired by impeached former Deputy President Rigathi Gachagua. Mali hizi ziliweza kuchukuliwa kinyume na sheria kutoka kwangu na wanangu, kinyume na sheria na ambaye aling'atuliwa kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua. Tukiendelea, mambo inakwenda hivi. While I was the rightful heir to my late husband's estate, the former deputy president was entrusted with the management of the estate, misappropriated funds meant for me and my children. The funds were instead used to purchase the properties listed above, depriving my family of the inheritance that rightfully belonged to us. Anasema mmewe baada ya kuiaga dunia aliweza kuacha mali ikiwemo ni mali, asset pamoja na pesa, which was solid cash. So she says that the former deputy president, instead ya yeye kuweza kuwasaidia kuweza kumiliki na kurithi vitu vya mmewe kwa njia inayofaa, yeye alitumia pesa haswa zilizokuwa za mmewe kuweza kujitajirisha yeye. Tunaelewana? Anasema anaomba serikali iingilie kati kumsaidia kuweza kufanya nini? Kuweza kupata haki yake yeye pamoja na wanawe. Now tunaendelea, maana barua bado haijakamilika. Anasema, "During this time my children and I were under immense duress with limited ability to defend our right. As a result, we were denied rightful access to the estate resources and the assets we inherited were unlawfully diverted for personal gain." Now, kulingana na hii barua inasimulia yale ambayo mjane huyu ameyapitia. Maana yeye pamoja na familia yake hamna mwingine aliyekuwa kwenye mamlaka baada ya kifo cha Nderitu Gachagua. So they expected that maana huyu ni nduguye mmewe, he will subdivide the properties together with the lawyer the way they were supposed to be subdivided between Gachagua's widow, I mean widows. Lakini mambo hayakuwa hivyo. Instead ya kufanya vile, yeye aligeuza ile mali ambayo ilikuwa imilikiwe na hawa wajane ikawa yeye ndiye ambaye anaimiliki. Na amesema yeye pamoja na wanawe walikuwa wakipitia wakati mgumu huo wakiomboleza kifo cha mwenda zake Nderitu Gachagua. Wakati huo Rigathi Gachagua alikuwa akibuni mbinu za kuweza kujiridhisha na kujitajirisha na mali ya nduguye, akiwaacha hawa ambao walikuwa the rightful heirs to the throne wakiweza kuhangaika. Kumbuka kuna kisa ambacho kilitokea miaka kadhaa iliyopita wakati Gachagua akiwa bado ni mbunge wa eneo bunge la Mathira, ambapo aliaccusiwa kwa kuweza kudivert the properties. Kando na hilo, the widow walikwenda, hawa wajane walikwenda kotini kuweza kutafuta court order ndipo Rigathi Gachagua aweze kulipia watoto wao karo ya shule. Kukawa na mvutano sana mpaka swali likawa watu wakawa wakijiuliza, wewe kama nduguye mdogo Nderitu Gachagua, kile ambacho ungekifanya hivyo, there is one thing that you would have done of all the things, ni kuweza kuhakikisha wanawe Nderitu Gachagua wameweza kupata elimu ambayo wanahitaji bila pingamizi lolote. Even through, let's say even if your brother had nothing, which he had everything that you have came from him. Even if your brother had nothing, you would have made sure that the kids of your late brother studied until they completed their education. But huyo sio Gachagua. Tunaendelea. Huyu mjane anamalizia hii barua kwa kusema, "Given the circumstances, I respectfully request the Kenya Asset Recovery Agency conduct an investigation into the transaction and take the necessary actions to recover the properties for the benefit of my children and me. The assets were acquired fraudulently and should be returned to their rightful owners. Thank you for your attention to this important matter. I look forward to your assistance in recovering what is rightfully ours. Yours faithfully, akaweka sahihi yake pale, signature, akakamilisha na kusema Margaret Karungaru Nderitu, widow of the late James Nderitu Gachagua, former governor of Nyeri County. Now, hii ni barua ambayo inasimulia mtu ambaye right now they have seen that there is a chance that they might get what is rightful theirs, kwa sababu ile power aliyokuwa nayo Gachagua kama naibu wa rais, it was taken away from him. So the widow feels right now, at least I can say I am safe if I seek to recover the properties of my children and my family through the right channels. But ningefanya hivi kitambo wakati huu jamaa alikuwa naibu wa rais, I wouldn't have gotten justice. Justice wouldn't have been served. The reason being, ujamaa had influence ya kuweza kufanya hata any attempt I make sikuwe quashed. But right now, I can try because the government is fighting him. He is right now in the opposition, and he doesn't have the advantages that he had when he was in power. So I can do what I can try to reclaim what is rightful mine and together with my kids. Ndio maana I said that this is a cry of the late Nderitu Gachagua from the grave, wanting justice to be served to his kids and the wife. Maana alitarajia nduguye mdogo angeweza kuwapa wanawe pamoja na wajane wake mali yao ambayo walipaswa kumiliki. Now, apart from this, which is a letter that was written to the KRA on 3rd of February 2025, another letter has also been published which seems to be a letter from the Kenya Revenue Authority. Na inasema hivi: freezing of accounts and assets pending investigation into fraudulent acquisition of property. We are writing to formally notify you that pending an ongoing investigation into the sources of your funds and the rightful owners of several properties, including number 1, Olive Gardens, number 2, Vipingo Beach Resort, and number 3, Queensgate Service Departments. Your account and asset are hereby frozen. This action is being taken due to the sensitive nature of this matter and the allegation of fraudulent acquisition, which have been litigated in the courts and the National Assembly and ultimately resulting in your impeachment. In light of the seriousness of the claims and the implications of the ongoing legal and political proceedings, we are compelled to take these precautionary measures. The freezing of your accounts and assets will remain in effect until a full determination is made regarding the source of the funds used for the acquisition and the rightful ownership of the properties. We request your full cooperation with the investigation. We trust that you understand the necessity of this action and the importance of resolving these matters expeditiously. Kind regards, sahihi pale, Brigadier Alice Mate, Director, Kenya Asset Recovery Agency, KARA. Tunaelewana? Hiyo ni barua pia ambayo imeweza kuachiwa na KRA, na tunawahitaji. Na hii barua, by the way, the letter is of 10th of February 2025, which is one week later after the widow to late Nderitu Gachagua filed a formal complaint at the Asset Recovery Agency, ndipo kuweza kurejeshewa mali yake ambayo anaamini Gachagua aliweza kuichukua kwa njia ambayo si sahihi. Now, a lot of people will say that this is a witch hunt that the government has launched against Rigathi Gachagua to make sure that he becomes immobile, that he is unable to continue with his work as an opposition leader, to continue mobilizing leaders around the Mount Kenya region to campaign against the Kenya Kwanza government. But one thing also you should take into consideration is How long has it taken that this woman has decided to file a complaint at the ARA so that she can get what she believes is right for hers? Tuko pamoja. Now, when you look at these in a broader picture, you will at least open your eyes to the possibilities that what this man is accused of, there is a high possibility that there is some truth in it. Tuko pamoja. Yeah, ni moja kati ya stori ambazo zinaendelea kupigiwa upatu sana haswa katika mitandao ya kijamii. Wewe nakuuliza maoni yako ni yapi haswa kulingana na hili? Achia comment zako kwenye comment section, tuungane katika video zetu zijazo. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mugambo TV. Mimi ni FK Mwenda.